Hakuna kurusha, hakuna kurusha. Mabibo mpo? Yeah. Mapafu ya mbwa ipo hapa. One inch puncher. Nikisema Mfaume mnamalizia Mfaume. Mfaume! Mfaume! Huyu hapa, karibu.
Assalamu alaikum. Ya, Bwana Yesu asifiwe. Bwana yule mshamba hajatoka. Hatumtaji mtu jina. Nyinyi watu wa nguvu, mimi sio mashabiki zangu, nyinyi ndugu zangu. Toka saa 9 mko hapa, mnajua ule mshamba hajatoka, yupo, lakini kaachandala kaingia mitini. Au sio bwana? Lakini ujio wa leo, siku ya leo Jumamosi tarehe 5 katika viwanja hivi vya Mabibo Mpakani yanapotezesha mashindano yetu ya Mfaume Cup hapa. Kaongea sana kwamba wao kahamia kwenye mpira. Ni burudani kwa mashabiki zangu, kwa sababu mashabiki zangu sio wote wacheza ngumi, sio wote waimbaji, wengine wachezaji mpira. Au sio? Kaitwa aje kusaini, Azamu ametia mzigo wa kutosha ambao walikuwa anautaka yeye. Lakini kwa tamaa ndogo ndogo kashawishika kaenda sehemu nyingine. Kwa hiyo sisi awe mwenyeji awe mgeni, yoyote yule, kipigo kiko pale pale. Alafu kingine kwamba najua mmejitokeza kwa wingi ni kwa mapenzi ya mabondia zenu, kwa sababu sichezi peke yangu. Mabondia wengi wametangulia katika jukwaa hili, lakini pia vile vile mmejitokeza kuangalia Azam TV wamerudi vipi. Na kama mlivyoona Azam TV wamerudi kama kule walipoishia, wanaendelea walipoishia. Ila ni mshauri yule mshamba amfate bosi Patrick Kaemele, amfate Semunyu na Peak Time Promotion yote kwa ujumla, na waandishi wa habari wote, na nazungumzia media ya Azam TV pamoja na wadhamini wote, kwa sababu mpaka tangazo linatoka kwamba ni vita ya Mabibo na Manzese, tayari alikuwa tayari kashaanza mazungumzo, ilikuwa bado kusaini kuchukua mazingira yake, lakini kawaingiza watu wakubwa katika mazingira sio mazuri. Ni mshauri kwa sababu ana ndoto na bado kwamba ana familia, anahitaji kuishi maisha mazuri. Awafate Azam TV, apige magoti kutoka Manzese mpaka kwao, yani magoti kutoka Manzese mpaka Azam TV, aombe radhi na nyinyi mashabiki zake, kwa sababu watu wengi walikuwa na kiu pale tulipoishi Arusha. Tuone tarehe 26 anakaa vipi, sio nani anakaa vipi, yani nilikuwa nampiga KO mbaya. Kwa hiyo nimeletewa bondia kutoka nje, naomba support yenu mashabiki zangu, ndugu zangu. Siku ya kupima tarehe 25 msishangae mkaona niko juu ya helicopter mkisema Mfaume inakuwa sisi tuko chini. Mtapokuwepo na mimi nitakuwa hapo hapo, mkiwa chini mimi niko juu. Kwa hiyo Mungu akijalia tarehe 25 tutakutana kwenye kupima, na tarehe 25 hiyo hiyo katika viwanja vya Leaders. Na natoa shukrani kwa Meja Semunyo, ni promoter, ametoa kiingilio ambacho sisi wote tutakuja kuangalia, na wale ambao watakuwa wapo mbali na Dar es Salaam watalipia visimbuzi vyao kuangalia burudani. Na niwatakie mabondia wenzangu wote katika maandalizi mema. Leo naongea nipo hapa katika viwanja vya Mabibo Mpakani, lakini kesho rasmi nakwenda kambini kwa sababu nimepewa dhamana kubwa ya kupeperusha bendera. Kwa hiyo nahitaji maombi yenu na dua zenu. Azam TV burudani kwa wote. Mfaume Mfaume mbafu ya mbwa, watu muda mrefu sana mlinimisi, takriban zaidi ya miaka kadhaa. Lakini kwa sababu gani? Sisi mabondia tulikuwa kama kifaranga ambaye alikosa mama. Kuna knockout zinachezeka tunaziona, lakini Azam TV wamerudi, tutaiona hiyo knockout kwa ukubwa ambao tulikuwa tunausubiri sisi kwa hamu. Kwa hiyo tukutane tarehe 26 katika viwanja vya Leaders. Waliokuwa mbali wataangalia kupitia Azam TV. Asante sana big promoter Meja Semunyu. Bwana, kuna tukio moja, huyu mkubwa wangu bwana, yule mshamba alitaka mvunje mguu bwana siku ya face off ilikuwa Arusha. Nimeposti katika akaunti yangu ya Instagram official Mfaume Mfaume, mtaona blaza akaruka kama Jackson. Bwana, asante sana.
Zimo kama vipi? No, we kasema nani? Yes, Taulo aliru. Taulo alifanyaje? Mimi nawasisitizia kwamba tarehe 26 kitakuwa fire, lakini Watu wa Mabibo bwana Semunye wana swali. Mwamba amezungumza hapa, ameonyesha anania na anataka kuua mtu. Sasa wewe unamwambiaje Mfaume? Akajifue au atulie tu, kwa sababu watu wanataka kujua nani anakuja kuchapana naye.
Nimewaambia pale mwanzo jamani, Ibilisi amefanya nini? Mtafanya nini? Sasa ningefanya nini?
Eti kwa nini?
Kwa hiyo awe Mgiriki, awe Mkenya, awe Mganda, awe nani, hakuna kurusha taulo. Mfaume Mfaume tarehe 26 ulingoni. Kwa hiyo niwaombe mje kwa wingi, mumuone kijana wenu amerudi kwa nguvu kubwa kabisa kwenye mchezo, na mimi nikasema kwamba hapa hakuna kurusha taulo. Kama huyu akikataa mwingine, huyu akatae mwingine, akatae mwingine, lakini mpaka kifanye nini? Kipigwe. Hakuna kurusha. Tukutane. Kikubwa nini?
Tano.
Kikubwa mkono. Asanteni.
Asante sana jamani, kama hivyo tulivyoambia, tarehe 26 ndio siku yenyewe, Leaders ndio penyewe, kiwanja chetu tutajiachia kwa kuangalia ngumi kinoma. Lakini wana Mabibo, hey! Mbona nawaita mwitikii mna njaa? Wana Mabibo, hey! Afande arudi asirudi? Afande arudi asirudi? Tunakutana tarehe 26. Nilegezee.